Baada ya changamoto za hapa na pale kuihusu AfroEast album ya mjeshi Harmonize Konde Boy Tembo ameamua kudhihirisha ya kwamba haimshtui na sasa kuwapa mashabiki wanachotaka. Baada ya kutiza usiku wa jana kwa picha ambayo kila mtu aligeuka mtabiri juu ya goma gani linakuja town toka kwenye tracklist ya ngoma 18 toka kwenye album bora kabisa Africa, AfroEast album. Mapema sana asubuhi ya leo, notifications zilizosubiriwa kwa hamu kama message ya muamala vile zimelia kwa mashabiki na kuwakurupusha usingizini moja kwa moja mpaka YouTube kutazama nini wameletewa. Always mashabiki hawapendi maneno, na yeye kaona si wakati wa kujielezea bali ni time ya kuwapa company mashabiki zake toka kila kona ya dunia, kipindi hiki ambacho kila mmoja anachukua ustaarabu wa kukaa ndani. Bana bana kufungua si ndio kukutana na ile ngoma namba 1 iliyoteka mashabiki wengi ambayo ni dhahiri ilikuwa ni kiu ya wengi, Bedroom. Hakika jamaa kajua kucheza na akili za mashabiki. This is E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kide the Best, tayari kukusogezea mambo kadhaa ambayo inapaswa uyafahamu toka kwenye video mpya ya wimbo mpya wa msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, and here I got my brother from another mother Ricky aka Mr. Frax.
What's good everybody, my name is Ricky Kisalala San as Kidi ambavyo amekusanua kwamba asubuhi hii bana tumeamka na good news ambapo Harmonize kutoka Konde Gang ameachia video ya ngoma yake ya kwanza kabisa kwenye album ya AfroEast. Ngoma inakwenda kwa jina la Bedroom. Of course ni moja kati ya ngoma bora sana na ngoma ambayo kiukweli kabisa ukiangalia imetokea kupendwa sana since ambavyo Harmonize ameachia albamu yake. Ni ngoma ambayo kiukweli kabisa watu wengi wamevutiwa na ngoma hiyo, si ndio? Japokuwa Harmonize ameimba Kiingereza sana ndani, lakini kiukweli kabisa watu wameonekana kwamba hii kitu ya album, hii kwenye hii album Harmonize umetisha sana kwenye ngoma hii ya Bedroom. Sasa Harmonize asubuhi ya leo bana ameweza kuachia video ya ngoma hiyo, na video imeongozwa na jamaa mmoja anafahamika kwa jina la JUSTIN CAMPOS kutoka South Africa. Of course si mgeni kwa Watanzania kwa sababu ameshafanya video nyingi sana za wasanii, ameshafanya ngoma katika ya na Vikenzo featuring Diamond Platnumz, amefanya pia, amefanya ngoma kibao pia za Diamond Platnumz, amefanya na wasanii kibao wa Africa. So ni director mwenye uzoefu mkubwa sana kwenye kazi hii ambayo anaifanya, si ndio? So na of course ni video nzuri. Mimi nimependa video, iko unique sana unajua.
Nafikiri hicho ni kitu ambacho wengi inabidi wajifunze wakati hatujafika mbali sana. Kitu ambacho wasanii wengi ambacho mimi naona wamekuwa pia wakilalamikiwa, labda huwa haziwafikia au zinawafikia pia wanapuuzia, ni the way ambavyo utaimba nyimbo ina ujumbe fulani alafu video haiji ku highlight ambacho umekiimba. Mimi nafikiri ndio kitu ambacho wengi pia wanafeli. So kwa Harmonize mimi nadhani alianza kuwavutia zaidi wakati hata wa uzinduzi tu, the way alivyo highlights kuhusiana na Bedroom, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani kikubwa sana by the way for Masai, mimi naona hivyo, umeona?
Yes, kutoka pale ukiangalia setup ya jukwaa lilivyokuwepo siku ile ya uzinduzi na alipokuwa anaimba wimbo wa Bedroom, kila mtu akawa na kiu, unajua kama tu jukwaani mambo yanakuwa hivi. Je, kwenye upande wa kwenye video itakuwaje? Na kitu ambacho watu hakijui kwenye hii video bwana, Harmonize hajavaa shati mwanzo mwisho. Kama kawaida yake. Mashabiki wasema hivi, Harmonize kwa nini huvaa shati? Unajua siku hizi Konde Boy havai sana mashati, sijui kwa nini yani. Alikuwa yuko kifua wazi kuanzia video inaanza mpaka mwisho na hajabadili nguo. Yaani ametoka kwenye nyumba kwenye gofu fulani hivi, amekaa na wana fulani hivi, jamaa fulani ambao watu kama wamekata lingi hivi. Umeonaje hiyo video kwa upande wako?
Yeah, nimeona na kiukweli nimependa. Mimi nimekuwa interested sana na nimevutiwa sana na the way ambavyo ameamua kuibadilisha kidogo. Unajua watu walitarajia labda ingekuwa na mahadhi fulani labda yale ya ulaini laini fulani, lakini kaipeleka kibishi, alafu hata the way ambavyo video vixen inavyoonekana, yani wameendana of course, na ile maisha ambavyo wametengeneza na ile set ambayo ipo pale ile ya kibishi imeendana kabisa, na mimi nimependa the way ambavyo watu wachache lakini wametisha ile kinoma noma, so nimependa pia hicho kitu.
Lakini wewe umependa kwa sababu ya muonekano wa Video Vixen mwenyewe. Video Vixen ana unique wake.
Yeah, ule upekee pia, na wengi pia labda kitu ambacho pia hawafahamu, yule bana ni Mtanzania bana, sawa, watu bana, yeah, Nicole Mtanzania, umeelewa?
Tanzania kumbe ni Nicole.
Yeah, Nicole mwenyewe bana, umeona eh?
Yule mtoto wa Iringa yule.
Noma sana. Noma. Kwa hiyo yeah, anakaa South Africa mara kwa mara na pia ni Mtanzania kabisa ambaye inabidi watu wamfahamu pia, umeona?
Si ndio anakaa South Africa pia.
So ni moja kati ya mali asili. Wanasema mali asili ama
Mali asili. Mali asili hiyo.
wanasemaga moja kati ya hazina bana zile tunazo pia kutokea Tanzania, umeona? Ukiona Sanchi, Nicole, umeona zile
Poshi pale kati.
ni moja kati ya maliasili chache ambazo tunazo pia Tanzania. So yule mdada ni Mtanzania na pale kuna comments nyingi sana kupitia YouTube, lakini pia zile set bana ni noma. Yaani mimi nimependa kichizi yani.
Mimi nimependa kwanza dem kwanza anakaribishwa kwanza kwa wana kwanza. Pembeni kuna mashine pale. Wana hiyo wamechoka. So nawaza hii geto gani jamani ananipeleka kama nimemkuta hapa tu. So umeelewa?
Noma sana.
Lakini baadaye Harmonize inaonekana anamchukua demo anampeleka geto kwake ambapo ni bonge moja la mansion, si ndio? Anampeleka pale geto nini, kifua wazi.
Gari yenyewe sio Harmonize kalitoa wapi lile? Kifua wazi, kuna mtoto mzuri pale, mtoto mzuri anafika ghetto nini. Sema Harmonize alivyombeba sasa pale nikasema sio masiala mwanangu.
Na pale nimeona Harmonize kama kajitutumua hivi yani.
Hivi wanaume tunapata wapi nguvu za kubeba watoto wazuri kusema kweli? Kwa sababu ukiangalia body ya Nicole sio poa unajua. Alafu Harmonize alivyombeba lazima kidogo jiulize nguvu alizipata wapi Konde Boy.
Niliwahi kuona kituko kimoja WhatsApp wanakuambia kwamba usije ukashangaa labda sababu za kwa nini wanaume tunawahi sana kufariki kwenye ndoa. Umeelewa? Tunakutana na mengi kama hayo pia. Sometimes tunabeba mizigo ambayo sio size yetu bana. Harmonize nimependa pale bana, kabeba ile mtoto anabeba akajitutumua bana, si mchezo.
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho nguo moja. Harmonize amevaa suruali yake, amefika chumbani pale ndo akavua suruali, amevaa ile boxer yake huko anampigia gitaa mtoto mzuri. Hata mtoto mzuri pia mwenyewe nguo ni ile ile moja. So sema nimezikosti, sijui ndo uniqueness au ndo masuala kwamba umemchukua dem sehemu sasa anabadilisha nguo vipi wakati umempeleka geto kwako. Ila kweli unajua.
I mean, ndo ule uhalisia tunaoongelea. Yaani sometimes tutengeneze uhalisia fulani ambao unaweza uka highlight ambacho amekisema, umeelewa?
Kwa sababu umemtoa geto, umemtoa dem sehemu, umeenda naye geto, sawa? Wewe anabadilisha nguo saa ngapi wakati umetoka naye sehemu umeenda naye geto? Geto kwako unakaa naye kwani?
Hapo sasa. Hamna. Alafu hicho ni kitu ambacho hivi Watanzania wanakijua ile kinoma noma. Katika vitu ambavyo ukitaka kucheza na akili ya Mtanzania afa anakijua ni hicho sasa hivi. Yaani kwamba bana wewe ulikuwa naye kule bana, mnavuta vitu vyenu, tumeona pale na nini. So saa ngapi mmepita kwake, mmefanya nini? So ni kitu ambacho nafikiri amesha, ndio maana nikasema pale mwanzoni kwamba jamaa amejua kucheza na akili za mashabiki kuanzia kwenye kipi wanataka katika utoaji wa ngoma, lakini pia kipi ambacho wanataka pia kuona. Umeona ule uhalisia. Nafikiri negative comments sijaziona kwa wingi huo na sijakutana nayo.
Kiukweli kabisa sijakutana nazo kwa sababu mpaka sasa hivi hii video ina lisali moja YouTube imeshatazamwa na watu 30,000 na ikiwa na comments 900. Somalia comments 948 na wengi wao wanaonekana kuvutiwa sana na video hii ya Harmonize. Wengi wanampongeza kwamba umetisha, of course wengi wamevutiwa na hii video kwa sababu hata ukiangalia likes ziko 4100 lakini dislike ziko 170. Siku zote bana, hata ufanye nini, hata kwenye video za nani, hata umuimbie Mungu, dislike lazima zitakuwepo. Kwa sababu kuna watu wengine pia wanabonyezaga tu vile vidude hata hawajui, unajua. Mtu anabonyeza like, anabonyeza na dislike, hata hajui. Kwa sometimes ukamlaumu mtu kumbe mwingine hajui, amebonyeza tu. Kumbe ni dislike.
Ile like, yani love tu, yani anataka tu yani aguse kila sehemu, yeah, ngoma iende.
Yes.
Lakini pia upande wa Instagram pia nimeona comments ni nyingi sana, watu wakimpongeza pia kwamba bane video kali sana, umeona. Nadhani huwezi uka comment video kali kama hujaenda pia YouTube. So nafikiri watu wanafanya hivi na hivi, au sio?
Yeah.
Na kitu kizuri pia kinaonekana, hata kama ni tease, mtu unaona kwamba ka tease, lakini unaona kwamba kitu fulani kikali sana. Mimi nimependa pia rangi bana, Justin kwenye rangi hajawahi kuniangusha kabisa yani.
Yes, mimi napendaga sana jamaa kala zake hivi za hip hop fulani hivi unique. Unajua pia changamoto kubwa inakujaga kwa madirector wengi ni swala zima la color grading. Hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu color grading mara nyingi ili ifanywe babu unataka wewe umeenda darasani. Yaani kufanya kwa uzoefu unaweza, lakini kiukweli kabisa ili uweze kuifanya vizuri inahitaji kidogo uwe na darasa la kutosha. Yaani uwe na experience ya kutosha sana. Kwa Tanzania hapa ni madirector wachache ambao wenye uwezo wa kufanya color grading nzuri. Tumeelewa kwenye video. Lakini JUSTIN CAMPOS ni mtu ambaye of course ni director mwenye uzoefu na mtu ambaye ameshafanya kazi nyingi sana na wasanii wakubwa sana kama Diamond Platnumz, ameshafanya kazi na kina Navy Kenzo, wasanii wengi Afrika kafanya nao kazi. So ni mtu ambaye kazi yake huwezi ukawa na wasiwasi nayo. So umeelewa? Tofauti na director mwingine, mtu akatumia director afu mwisho wa siku akasema hey, director gani tena? So umeelewa? Lakini Harmonize jana bana alitoa kama competition eh?
Yeah, jana ametoa competition kwa watu akiwa anaulizia kwamba alikuwa anauliza kwamba dropping tonight, alafu akawa anazungumzia hilo swala la kwamba watu waweze kupatishia, umeona kwamba bana ngoma gani ambayo inakuja. Na kupitia kurasa yake ya Instagram Harmonize aliweza kuandika, aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha mtoto mkali yule pale hivi akiwa amekaa juu ya ndinga, na akaandika caption ambayo inasomeka hivi: "Dropping tonight, can you guess the song on Afro East 2020? Ukipatia I will take you dinner tomorrow, kisha nitakupeleka ukaione ofisi mpya ya Konde Gang." Umeona eh? So akaweza kuandika hivyo na comments zilikuwa nyingi. Mpaka sasa hivi kuna maoni zaidi ya 4915, so yanaelekea kuwa 5,000. Ilikuwa ni kuhusiana na watu kupatishia ngoma gani itakuja, ngoma gani itakuja. Na kupitia hilo Ricky, kitu nilichokigundua pia kama ambavyo Bedroom ilikuwa inasubiriwa sana kwa hamu pia, na nimeona pia comments zilikuwa nyingi kuihusu yenyewe, lakini pia ngoma nyingine ambayo naamini itakuwa na mapokeo makubwa sana ni Fall in Love, kwa utafiti mchache ambao nimeufanya sasa hivi.
Yes. Unajua kuna ngoma ambazo Zimemfanya Harmonize awe tofauti sana kwenye albamu hii, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wamemzoea kwamba Harmonize anaimba kwa staili hii, staili hii. Unajua amebadilika sana kwenye hii album na ameimba, ameenda nisema next level, si ndio? Kwenye kuimba ameimba next level. Yani kuna vitu vingine ambavyo amevifanya kiukweli kabisa huwezi kutegemea kwamba msanii Bongo Flava anaweza kariski kuimba hivi, kwa sababu wengi huwa wanahofia kuimba Kiingereza. Msanii ambaye huwa anafanya kile na feel ni Diamond. Diamond ni msanii ambaye yeye anamuaga kwamba nafanya hivi na kitu kinaenda, na ni wasanii wachache sana ambao wamefanikiwa kuwaaminisha watu kile kitu ambacho wanataka wao. So umeelewa? Lakini Harmonize naye anajiunga na kuwa ni moja kati ya wasanii ambao anaaminisha watu kwamba yeye kama msanii anaweza kufanya kitu fulani na kikawa kizuri pia.
Nafikiri hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wetu. Yaani ukiimba Kiingereza kwanza direct kwanza wanakuja kukukosoa. Hicho ni cha kwanza. Wanakuja kuangalia sehemu gani ambayo umetaka kama vile kupuyanga hivi kuvurunda wanasema, au sio?
Yeah.
Na unakumbuka kwamba changamoto hii iliwahi kumkuta Diamond kipindi ambacho amefanya kazi na Iyanya back in the day, those days.
Yes.
Unakumbuka eh?
Yes.
Ile ngoma ilimpa tabu sana Diamond. Alikutana na negative comments kibao, yani watu walimponda sana sana sana. So wabongo when it comes to English kuimba bana, noma sana. Wanasubiri tu kwamba uharibu afu iwe hivyo. Lakini unapofanya zaidi na zaidi, leo hii Diamond anakuja kuwa mfano kabisa. Anazungumziwa baba yule jamaa sasa hivi anatafuna yai, unaelewa? Mpaka wameshindwa wamkosoe wapi. Na Harmonize pia anaenda kuwa prove wrong watu kwamba inawezekana tunaweza kufanya muziki wetu, na hii pia inawezekana ni moja kati ya sababu za muziki wetu kuchelewa kufika international sometimes, umeona?
Yes.
Kwa sababu tunasema kwamba tunaamini Kiswahili kinakuwa, lakini pia sometimes tukumbuke pia Kiingereza pia ndo lugha ya biashara bana. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya, na hii nafikiri itaenda kuwafufua wengi pia na kubadili akili zao na mitazamo yao pia kuhusiana na swala hili la kutumia lugha hii ya kibiashara kwenye nyimbo zao bana. Hivi msanii gani mwingine sasa hivi ambaye anajitahidi tahidi wa kiume kuja na hii lugha?
Na Darasa, yes, Darasa anaimba pia naye Kiingereza sana.
Darasa. Yeah, Darasa. Yeah.
Yes, naye ni moja kati ya wasanii ambao anajitahidi sana, unajua.
Yeah, nimeona pia behind the scene yake noma sana. Sasa hivi Darasa bana anatafuna yai kinoma. So inakuwa hivyo bana, hivyo ndio haya ndio mambo machache ambayo imebidi tukuletea leo kupitia e-trending ya Rick Media kuihusu video ya mnyama mkali Harmonize Konde Boy Jeshi ambaye inafahamika kama Bedroom kwenye list ya ngoma katika Afro East album ni namba 1 kabisa pale juu. So inabidi kama hujaicheki, take your time, ingia YouTube nenda kaicheki pia, tuzidi kusupport muziki wa nyumbani. Tunahitaji kina Harmonize wengi sana, tunahitaji kina Ali Kiba wengi sana, tunahitaji kina Diamond wengi sana. So inabidi tu push ngoma na tu push wasanii wetu wanapokuwa wanafanya vitu vizuri pia. This is E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Kida the Best. Chochote kile ambacho unataka kushare na sisi basi uta comment hapo chini kupitia ukurasa wetu wa YouTube natumia Rick Media, ama kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Big shout out to my brother Ricky. We out.